Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo kwenye business battle, battle fulani la uhakika, tutadondoka kwenu na Zari the Boss Lady. Lakini hii ni platform namba moja ambayo imejikita katika kutangaza na kuuza bidhaa halisi za wajasiriamali, wabunifu na hata wanamitindo. Kama wewe ni mjasiriamali na ndio leo umeiona hii hapa kupitia platform yetu hii ya Thejinnaz, basi namba yangu ya simu ni 0653283890. Pia tunafanya matangazo ya sauti na pia tunasimamia biashara, huduma au bidhaa za watu mbalimbali kimasoko, au sio bana? Mimi naitwa Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Lakini leo kwenye business battle, battle fulani la uhakika, tutakuwa na Zari the Boss Lady. Bana, Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana na wana wafuasi wengi sana katika mitandao ya kijamii na wanafuatiliwa na watu wengi sana sana. Sisi leo tuna battle kuhusiana na muonekano wake, licha ya kuwa na watoto wengi, licha ya kuzaa watoto wengi, lakini ameweza kumaintain muonekano wake na kuendelea kutokea smart au vizuri kuliko wadada wengi sana ambao hawataki hata kuzaa kwa sababu ya kulinda mionekano. Unadhani mdau wangu wa Thejinnaz unawashauri nini wale wadada ambao hawataki kuzaa leo kwa sababu tu hawataki kuzeeka? Unawaambiaje ukimtazama Zari the Boss Lady mwenye watoto watano, lakini leo anaonekana kama binti wa miaka 25? Unawashauri nini hasa kikubwa cha kuweza kuwashauri? Kwa sababu leo Zari anaonekana kama vile Posh Queen. Posh ni mdada mwenye zao moja kama sijakosea, na Zari ana zao tano, lakini Zari anaonekana yuko vizuri sana, amejiweka smart, anafanya mazoezi yake na vitu kama hivyo. Sijui, japo watu wanasema ni surgery na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa nafikiri wadada msiogope kuzaa, tafuteni pesa, pesa ndio kila kitu, unaweza ukajiweka vyovyote vile. Lakini sidhani kama hivi vitu vitakuwa havina madhara, lakini kwa short time kwa ajili ya biashara zetu, biashara hizi labda kuwa wanatangaza bidhaa za watu, wanafanya nini, ma celebrity wanaelewa zaidi kwamba ukishakuwa celebrity na una muonekano unapata tenda mbalimbali za kutangaza bidhaa, huduma za watu mbalimbali pia baadaye. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ameonekana kuwakimbiza wadada wengi sana sana. Hata mtaani kwako nadhani unaona kuna mdada anazaa zao moja tu ameshachoka, kachakaa kabisa. Ni kwa sababu watu wengi hawataki kufanya mazoezi. Mazoezi ndio mchongo ambao unaweza kukufanya wewe ukaendelea kuwa hapo ulipo na kuwa na muonekano ambao upo kisasa zaidi. Hata miaka 50 unaweza ukatoboa. Tazama mbele kina Mary J Blige, kina nani, bado wana mionekano yao smart na nini na vitu kama hivyo. Wadada wengi wa Ulaya na washikaji wengi sana wa Ulaya wanafanya sana mazoezi, ndio maana wanaendelea kuwa na mionekano bomba kabisa. Hata Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wana maintain muonekano wao licha ya kuwa na umri mkubwa, licha ya kuwa na watoto wengi, anaendelea kuwavutia mpaka vijana wadogo licha ya kuwa ana umri mkubwa. Bana, mdau wangu wa Thejinnaz, hii ni kubwa sana. Hata kama anafanya surgery, anafanya nini, watu wenye pesa ni wengi sana, lakini wanazeeka, wanazeeka. Sijajua kwa nini yeye amegoma kabisa kuzeeka. Tukimchukua Zari na Posh Queen, wewe unadhani utamchagua nani? Hebu shusha komenti yako hapo chini tu battle, tujue wewe utamchagua nani. The way jinsi sasa hivi Zari the Boss Lady alivyo na Posh Queen, wewe utamchagua nani? Japo mimi mtazamo wangu nitamchagua Posh kwa sababu sio fani wa dada weupe. Yeah, sio fani wa dada weupe. Mimi napenda rangi fulani ambayo kama imepoa, yani sio nyeupe, yupo katikati, yani ndio napenda mimi. Lakini wewe sijui mdau wangu wa Thejinnaz utamchagua nani hapo kati ya Zari the Boss Lady na Posh Queen, kwa sababu sasa hivi Zari naye pia ana kishepu, Posh Queen ana shepu, na wote sijui ipi ni original ipi ni fake, lakini mimi nitamchagua zangu Posh. Wewe utamchagua nani? Hem, tubato kuhusiana na hilo. Na hii ni Thejinnaz Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Lakini pia bila kusahau, yote kwa yote, tuna viwanja vyetu vinapatikana Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Vina ukubwa wa futi 40 kwa 50. Unaweza ukajipatia kiwanja chako kwa shilingi milioni 3, vipo vya milioni 2 na milioni 1.5. Unakwama wapi kijana mwenzangu? Hii ndio time yako ya kumiliki ardhi, na ukishamiliki ardhi wewe umeshatoboa, kwa sababu una uhakika wa kuendelea kubaki mjini, au sio bana? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kukaa hapo hapo. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe ili kusudi tuwe tunakwenda sawa, mdau wangu wa Thejinnaz, tuwe tunajuzana vitu vingi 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 sana, au sio bana? Chao.